Asante sana Mama Mary Shege, shabiki yetu kwa Krismasi, datas pamoja na kahawa ambazo umeweza kutusukumia. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu aongeze zaidi mahala ambapo zimeweza kutoka. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka, wapenzi watazamaji. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ni kope lako sikio tafadhali. Cha kushangaza ni kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kumgeuka William Ruto na kumwacha William Ruto kwa shida, kipindi ambapo William Ruto anazidi kupitia magumu ya kukataliwa na wananchi. Uhuru Kenyatta ameweza kumgeuka William Ruto. Ni wiki mbili tu zimeweza kupita, ama wiki moja ambayo imeweza kupita, tulipoweza kupata picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha William Ruto akimtembelea Uhuru Kenyatta nyumbani, wakiwa wamepiga picha za kufurahia. Ikaonekana kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa ameamua kumsamehe William Ruto kwa yale yote ambayo alikuwa amemfanyia, na wengi wakasema kwamba maybe ule uhusiano mbaya ambao ulikuwa umeweza kujitokeza kati ya William Ruto na Uhuru Kenyatta umeweza kuisha. Tunaambiwa kwamba William Ruto aliweza kubeba mbuzi 10 kutoka Nairobi na akaweza kuwapeleka nyumbani kwake Uhuru Kenyatta upande wa Ichaweri kumuomba msamaha kwa yale ambayo aliweza kumfanyia kipindi cha kampeni. Wandani wa William Ruto, aswa wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, waliweza kuchukulia kule kutembelea ama kutembea kwa William Ruto nyumbani kwake Uhuru Kenyatta kwamba ni njia moja ya William Ruto kujaribu kumleta Uhuru Kenyatta ndani ya serikali baada ya Rigathi Gachagua kuondoka kwenye serikali, baada ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, huku mashabiki wa William Ruto pamoja na wabunge wa William Ruto wakisema kwamba maybe William Ruto anataka kutumia ule umaarufu wa Uhuru Kenyatta upande wa eneo la Mlima Kenya ili kuanza kupita-pita eneo la Mlima Kenya baada ya eneo la Mlima Kenya kukosana, kukasirika na kutalakiana na serikali ambayo iko mamlakani ya William Ruto, huku wananchi wa Mlima Kenya wakiwa tayari sana kumwadhibu William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027 na kuhakikisha kwamba wamemtuma nyumbani.
Sisi wote, wacha niwaambie jamii ya Wakamba, kutoka mtoto hata wale wajazaliwa na wazee na wasichana na wamama, sisi tumetoka kwa Ruto 100%. Hatutaki kuona sura yake hata kidogo. Watu wengi hata TV ikifunguliwa wakiona ni Ruto wanazima, kwa sababu ya kitendo ile ametufanyia. Amefanyia Rigathi aibu kubwa. Rigathi amesimama akasema, mzee, kama nimekosa nisamehe. Imagine, na hawezi sikia, na anasema ni Mkristo. Kweli mtu ni Mkristo kweli? Alitudanganya na Biblia. Sisi watu wa mlima anakuja mzuri sana, kwa sababu watu wa mlima ni watu wa kuamini. Anakuja vizuri sana, ameokoka, analetwa na mapastors na mabishops. Na mimi nataka niwaambie mabishops, this time round, hapana kubali tu mtu anakuja kusema ameokoka. Wewe chunguza mienendo yake. Kwa sababu huyu mtu sasa umeona juzi ameanza kunyemelea mabishops. Alikuwa amewaita huko State House. Awadanganye tena, ati tena nao wakuje wadanganye wananchi. Nataka kuambia mabishops, tafadhali, saa hii bila wananchi wamelia, nyinyi mkidanganywa na muja mtudanganye, naye Mungu atawaona. Mungu hatakuwa pande yenu, kwa sababu watu wameumia. Saa hii watu mumeona umaskini vile umekuwa, biashara za watu zimeangamia, kazi zimekosa, watu wanaumia kwa hospitali kwa hii mfumo sijui ya SHA na SHIS na nini. Confusion tupu iko kwa serikali. Mimi nataka niwaambie mabishops na mapastors, this time round Lazima msimame na ukweli na msimame na wale watu ambaye wanataka kutengeneza nchi hii, wale wanasimama na wananchi.
Kulingana na taarifa za hivi punde ambazo ni motomoto, taarifa ambazo zimetoka jikoni, zinasema kwamba na kueleza kwamba Uhuru Kenyatta hayuko tayari kumsaidia William Ruto. Uhuru Kenyatta is not even interested in helping William Ruto. Iwapo maneno ambayo Waititu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu anayoyasema ni ya ukweli. Ferdinand Waititu aliweza ama ameweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta tayari amekwisha mbariki, amekwisha wekea muungano mpya mkono wa baraka, muungano ambao utakuja kuundwa na Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, akina Fred Matiang'i ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaunda serikali ijayo. Ferdinand Waititu anasema kwamba Uhuru Kenyatta tayari amekwisha bariki Gachagua na Kalonzo kuunda muungano ambao watahakikisha kwamba watamtuma nyumbani William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Muungano huu Kalonzo na Rigathi Gachagua wanatarajiwa kuja kuzindua mwaka ujao. Tayari Rigathi Gachagua alipokuwa eneo la Mlima Kenya, alipokuwa eneo la Makueni siku ya Jumatano tarehe 18 aliweza kueleza kwamba wameanza mazungumzo ya kuunda muungano na Kalonzo Musyoka.
Na mimi nataka niwaguarantee kitu moja. Katika mlima hakuna confusion hata moja. Kutoka mheshimiwa wetu former president wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta ameshabariki tufanye kazi na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mwenyewe amesema. Mimi nimekuwa hapo akisema, sio kuambiwa. Mnasikia? Hii drama zingine mnaona kando, hizo ni drama. Lakini mlima iko moja. Hakuna mtu hata moja iko nje ya hii muungano yote. Sisi wote tuko kitu moja. Kwa sababu tunataka nchi hii irudi vile Kibaki alikuwa akiongoza, ikawa nchi iko na maendeleo, wakiwa na Kalonzo akiwa deputy president wake. Si mnakumbuka? Na Kalonzo hakusumbua Kibaki, si ni kweli? Wakafanya kazi, wakaleta free education, ndio hao walileta hata hizi simu za mobile, wakaleta boda boda. Maisha ikawa rahisi na ikawa na mwelekeo. Tunataka ile serikali inakuja. Tafadhali mjue Mheshimiwa Rigathi, wewe ingia ndani mkiwa na Kalonzo, mlirudishe vile Kibaki alikuwa amefanya.
Endapo maneno haya ambayo yameweza kusemwa naye Ferdinand Waititu yatakuwa ya ukweli, bila shaka William Ruto hana chake. Safari ya Rais Ruto kwenda nyumbani katika uchaguzi wa mwaka 2027 bila shaka basi itakuwa imekwisha ng'oa nanga. Endapo maneno haya ambayo Fernandes ama ukipenda Ferdinand Waititu baba yao ameweza kuyasema ni ya ukweli, bila shaka William Ruto na wandani wake hawatakuwa na cha kujivunia kutoka eneo la Mlima Kenya. Japo wananchi walikuwa wamesema kwamba endapo Uhuru Kenyatta atamfuata Raila Odinga kuingia ndani ya serikali, ni ishara kwamba walikuwa wameweza kujiunga pamoja kuwatesa wananchi. Na hivyo basi eneo la Mlima Kenya likasema kwamba halitaweza kumfuata Uhuru Kenyatta endapo ataingia ndani ya serikali. Japo tumeweza kuona Mutahi Kagwe ameweza kuchaguliwa kama waziri wa kilimo pamoja na waziri wa mifugo, Nderitu Muriithi kama mwenyekiti wa tume ya ukusanyaji wa ushuru hapa nchini KRA, Lee Kinyanjui kama waziri wa nini? Waziri wa biashara ama I think waziri wa biashara, pamoja na William Kabogo kama waziri wa ICT. Haimaanishi eti kwamba Uhuru Kenyatta yuko ndani ya serikali. Yaweza ikawa kwamba William Ruto aliweza kuwachagua kitambo, lakini akataka kupiga picha na Uhuru Kenyatta aonekane kwamba wako pamoja. Vile vile, unajua kulingana na katiba, rais ambaye yuko mamlakani anaweza akafanya kikao cha mazungumzo na rais ambaye aliweza kuondoka, kwa sababu hata kipindi kimoja tuliweza kumuona aliyekuwa rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kipindi ambapo alikuwa mamlakani, wakiwa wanaongozana naye William Samoei Arap Ruto, kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais, waliweza kumtembelea mtangulizi wao Mwai Kibaki nyumbani kwake upande wa Othaya. So yaweze ikawa kwamba mazungumzo yao yalikuwa tu ni ya kujadiliana mahala ambapo William Ruto ataweza kuimprove ili taifa hili la Kenya liweze kusonga mbele. Lakini ladies and gentlemen, endapo tutaenda na haya maneno ambayo Ferdinand Waititu ameweza kuyasema kwamba tayari Uhuru Kenyatta ameweza kubariki Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kwenye muungano wao ama muungano wao ambao watakuja kuunda ili ule muungano uweze kuunda serikali ijayo. Unahisi ni kwa nini Uhuru Kenyatta hataki kufanya kazi na William Ruto? Hilo ndilo naomba tuweze kuliangazia, lakini kabla ya hapo, wacha tuniweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tusonge mbele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Number one, tukiwa tunafuata haya maneno ambayo Ferdinand Waititu ameweza kuyazungumza, yaweze ikawa kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kukuwa na ule ugumu wa kuweza kumwamini William Ruto endapo atabadilika. It seems that Uhuru maybe still finds it hard to believe and trust President Ruto or give his support to William Ruto. Kwa sababu William Ruto aliweza kumtesa sana Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa mamlakani. Uhuru alikuwa anazungumza hili, William Ruto analipinga. Wanakubaliana kwenye kamati ya mawaziri kwamba wafanye hivi. William Ruto akifika kwa wananchi anaongea maneno ya kinyume. So bado Uhuru Kenyatta maybe ameweza kuona ugumu wa kumwamini William Ruto endapo atakuwa ama ataweza kubadilika, na hivyo basi waweze kuchapa kazi na yeye. Namba 2, kulingana na mimi, tukiwa tunafuata haya maneno ambayo Bwana Ferdinand Waititu ameweza kuyazungumza, huenda ikawa kwamba ground ya Mlima Kenya ndio imeweza kufanya Uhuru Kenyatta asije akajitokeza na kumsapoti William Samoei Arap Ruto openly, peupe, kwa sababu ground ya Mlima Kenya unajua ilikataa kumfuata Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliwaambia wampigie Raila Odinga kura. Je, sasa hivi kipindi ambapo William Ruto ameweza kuwatesa wananchi, ndio wakati ambao Uhuru Kenyatta ataenda kubadilisha nyoyo za Mlima Kenya? Uhuru Kenyatta aliweza kuwaambia wananchi kwamba William Ruto ni mbaya, na sasa hivi wamegundua kwamba Ruto ni mkora. Kipindi ambapo wananchi wameweza kujionea yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyasema kitambo, sasa hivi ndio Uhuru Kenyatta atakuja kuwaambia kwamba oh, sasa wakati ule nilisema yale yale yaliisha, sasa fanya kazi na William Ruto. Ground yaweze ikawa kwamba imemfanya Uhuru Kenyatta asije katangaza peupe kwamba wanafanya kazi ama watafanya kazi na William Ruto. Kitu ambayo imeweza kufanya ground imemkataa William Ruto ni Gachagua kuondolewa mamlakani kwa njia ya kinyama, ni mambo mengi kama vile ushuru kupandishwa, nyumba za wananchi kubomolewa, kazi hamuna, mambo kama hayo. Sijui wazo lako ni lipi? Je, unaona Uhuru Kenyatta ataweza akamsapoti William Ruto ama tayari amekwisha bariki muungano wa Gachagua pamoja na Kalonzo, jinsi ambavyo Ferdinand Waititu ameweza kuzungumza? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki, zidi kupiga subscription.